Mtazamaji wa Mwana Africa TV, tupo hapa kwenye event ya wanawake ya tumekuja kutembelea hapa, lakini pia kupiga story kuhusiana na wanawake. Leo kuna kitu kikubwa sana kinaenda kutokea hapa, ni Women with Plans kama walivyoandika wenyewe plan. Hii ni 2023. Wanawake wana kitu gani, lakini pia wanawake wamekuja na jambo gani ambalo wameliandaa leo hii hapa? Ni hafla kubwa sana. Dada wema, majina nani labda?
Poa, kwema kabisa. Naitwa Jenny au kwa jina ambalo nimezoeleka kibiashara naitwa J1.
Yeah. Nimekukuta kwenye event hapa ya Women with Plan event. Inahusu nini, lakini pia kwa nini mmeanzisha hiki kitu na ni season 4? Je, kulikuwepo na season za mwanzoni?
Yeah, zilikuwepo.
Na kwa nini Women with Plan?
Kwa sababu ni wanawake ambao wana mipango.
Wanawake na mipango.
Yeah.
Kwa nini wanawake na mipango sasa hapo? Mipango gani hiyo tuijue na mtazamaji ambaye anatuangalia?
Labda nianze kwa kusema kwamba hili group la Women with Plannings limeanzishwa miaka 4 iliyopita, na lengo la hili group ni kusaidiana wanawake kwa habari ya uchumi, kwa habari ya mahusiano, lakini kwa habari ya Mungu, kwamba theme yetu ni Mungu kwanza, mahusiano endelevu na uchumi imara. Ndio vitu ambavyo tunavisimamia kwenye Women with Planning.
Hii haihusiani na masuala ya vikoba vikoba, labda masuala ya kusaidiana kwenye vikoba.
Hapana, haihusiani na hicho kitu. Sisi tumejikita sana kwenye mafundisho kama nilivyokuambia kwamba tunazungumzia Mungu kwanza, yani watu wasimame na Mungu kwa habari ya kila kitu, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kuwa na mahusiano imara. Bila Mungu hatuwezi kuwa na uchumi endelevu. Kwa hiyo tumemweka Mungu mbele kwa sababu ya maisha sasa hivi yanahitaji Mungu tu, hakuna kitu kingine. Yani ili mambo yaende, lazima uwe na Mungu, umtafute Mungu. Mahusiano ili yasimame vizuri, unahitaji tu Mungu. Uchumi ili uwe uchumi imara, unahitaji tu Mungu uwe naye. Hakuna kitu tunaweza tukafanya bila Mungu. Ndio maana tukasema Mungu kwanza, mahusiano endelevu, uchumi imara.
Nimeona hapa kuna season 4. Hii hapa ni season 4. Za kwanza zilianzia mwaka gani na mnafanya kwa mwaka mara ngapi labda?
Kwa mwaka kama hii hapa tunafanya mara moja, ila tuna zile za ndani za sisi kama sisi waga tualiki wageni. Hivyo tunakuwaga hatuna wasemaji, lakini waga tunakuwaga na ya mwezi wa 7, lakini pia hii ndio kubwa ambayo tunaifanya mwezi wa 12 ambayo tunakuwaga na speakers kutoka sehemu mbalimbali
Ni watu ambao ni wa Dar peke yake ama wa mikoani?
wa mikoani, kwa sababu hata mimi naishi Iringa, nimetoka.
Kutoka Iringa mpaka Dar.
Yes, kuna watu ambao wametoka Mwanza, kuna watu ambao wametoka Geita, kuna watu ambao wametoka Moshi.
Mna connect vipi na watu ambao wako nje ya Dar wakati nyinyi mko Dar kama makao makuu, nyinyi kama wa mikoani, yaani mna connect vipi kwa shughuli zenu mnazozifanya kwa hivi kuhusiana na watu ambao wako Dar au na wengine wako kwenye mikoa mingine?
Mitandao imeturahisishia vitu vingi sana. Kwa sisi tuna group ambalo tunakutana humo mara kwa mara.
Kwa WhatsApp.
Yes, tunatumia group la WhatsApp ambao wanawake wote tuko humo. Na humo wako wanawake wa level tofauti tofauti. Kuna wanawake ambao wameolewa, kuna wanawake ambao bado hawajaolewa, kuna wanafunzi wako humo. Lakini nia yetu ni nini? Kila mwanamke amjue Mungu, lakini pia tu kila mwanamke awe na mahusiano mazuri, lakini pia kila mwanamke awe na uchumi wa kujitegemea ambao ni imara. Yes.
Fursa gani kwa kumalizia, labda fursa gani zinapatikana kwenye hii Woman with Plan? Fursa gani ambazo zitamkwamua mwanamke aweze kujimudu yeye na maisha yake?
Fursa ziko nyingi. Yes. Cha kwanza kabisa tunakuwa na mafundisho. Ndani ya wiki tunakuwa na ratiba ambayo kila mwanamke anajifunza kuhusiana na mahusiano, na mahusiano tunazungumzia kwa upana. Kuna mahusiano kuhusu Mungu, mahusiano ya watu tofauti tofauti, lakini pia mahusiano ya haya tunayofahamu, mahusiano ya kimapenzi. Lazima watu wajue mahusiano yakoje, lakini kwa habari ya Mungu. Sisi tunafundisha kwa habari, yes, Mungu kwanza.
Yaani Mungu zaidi au Mungu kwanza.
Hivyo kwa vitu vilivyoko humo vinaenda kwa ratiba ambayo iko ndani ya wiki. Hivyo kwa tunakuwa na walimu tofauti tofauti ambao wanakuingiaga humo kwenye group, tunawajoin ili waweze kufundisha kwa habari ya uchumi, afya, hivyo.
Leo sasa tunaenda kwenye season 4 hii hapa, labda leo kwenye event ambayo mmeandaa kuna mgeni rasmi ambaye mmemwalika, ambaye mnaona huyu sasa ni fursa, tukimwalika anaweza akatupush kiasi fulani ama akatupa mawazo mengine ambayo tulikuwa hatuna.
Yes, mgeni rasmi yupo.
Ni nani?
Jina limetoka kidogo, lakini ni mtu wa serikalini ambaye anaitwa
Tupo na madam ama dada ambaye pia yeye ni mwanamke na mipango, mwanamke wa mipango, na ukimwangalia pia hapa utamwona kwamba huyu ni mwanamke kweli wa mipango. Mambo vipi, labda kwa jina lako kwa ambao hawajakufahamu?
Safi kabisa, naitwa Neema Nestori Mrema, lakini wengi wamezoea kuniita MC Nay kwa sababu mshereheshaji.
Ni MC wewe.
Yes. Wengi wamezoea kuniita MC Nay. Mimi ni mwanamke, ni mwanachama wa Women with Plans, lakini pia ni mhasibu mkuu wa chama hichi.
Mhasibu, wewe unakaa na hela.
Yes.
Maana hata mwili naona mwili wa hela. Mwili wa hela. Vipi Women Plans leo hapa ni season 4. Nimeona mna jambo kubwa sana mmeliandaa hapa ndani, lakini pia na watu wakubwa kutoka serikalini mmewaandaa hapa. Labda kitu gani sana sana kwa haraka haraka watu wakifahamu kuhusiana na Women with Plan?
Women with Plans ni kikundi cha wanawake kama kinavyojiita Women with Plans. Ni kikundi ambacho kilianza mwaka 2002 na malengo makuu ya kikundi chetu ni kumsaidia mwanamke kuinuka kiuchumi, kuinuka kimahusiano, lakini kuinuana kiroho. Na tumekuwa tukilifanya hili kwa kutumia vikundi mbalimbali vidogo vidogo vilivyomo ndani ya chama chetu. Lakini pia tumekuwa na walimu, tunawaalika walimu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nje ya chama chetu, kwa ajili ya kutupa mafunzo ili wanawake tuweze kufikia malengo yetu. Lakini pia kwa sababu tunaelimishana kugusa Mungu kiroho, huwa tunatoa misaada mbalimbali. Jana tu tulikuwa Muhimbili tukitoa misaada mbalimbali kwa wahitaji, na tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara, na kila mwaka mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka mwezi wa 12 huwa tunafanya kongamano kama hili la kumshukuru Mungu, lakini pia tunafanya sherehe na kupanga mipango na malengo ili ya mwezi mwaka ujao na kupongezana.
Kupongezana. Kupongezana pia.
Yes.
Sasa safi. Labda kuna nimesikia kwamba labda kuna watu ambao kutoka mikoani, sio Dar tu. Hawa huwa mnafanya nao kazi vipi vipi? Kwa sababu wanawake bwana tunawajua na mambo mengi. Kuna watu wanatoka mikoani, watu Mwanza, Tanga, Arusha, hawa mnaishi nao vipi kwenye changamoto?
Kikundi chetu ni kikundi chenye upendo sana. Ni kikundi ambacho tunaweka upendo mbele. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu mbalimbali, wengine wako mikoani, lakini tunawasiliana kwa njia za WhatsApp group, kwa wakati mwingine kwa email. Kwa hiyo ni tuko mbali, lakini dunia ni kijiji kidogo. Mtandao unatuweka pamoja.
Kimtandao zaidi.
Yes.
Bwana nikushukuru sana. Lakini pia labda kwa kumalizia tu sasa, malengo yenu ni yapi kwa season hii hapa 4?
Season 4 tuna lengo la kurasimisha rasmi kwa maana ya usajili. Tumeshaanza mchakato na tunaamini mgeni wetu rasmi Mama Mwantumu, kwa sababu yeye ni msajili, yuko kwenye ngazi ya usajili, basi atatusaidia kwa hili, na panapo majaliwa mwezi wa 3 mwaka 2024 tutakuwa tukizindua rasmi NGO yetu, tutawakaribisha pia.
Tutakuwepo. Tupe na kadi.
Inshallah.
Bwana pia ni MC wa shughuli tofauti tofauti kama unavyomuona hapo, lakini pia ni mweka hazina, ndio huyo ndo anakaa na hela, hela za chama, hela za wanawake. Ukimwona kama hivi unaweza kumkaba, anazo hela huyo.
Wanawake tuna hela.
Wanawake mna hela, mmejiongeza. Sasa hivi nasikia wanawake sio lazima muwezeshwe, mnajiwezesha wenyewe.
Bila shaka wameona wafanyabiashara mbalimbali hapo ndani. Meza za biashara zimejipanga hapo ndani vizuri kabisa. Hii inaonyesha ni jinsi gani mwanamke halali. Na watoa huduma most walioko humu ndani ni wanawake. Yes.
Kwa sasa hivi hakuna kuwezeshwa, mnajiwezesha wenyewe.
Wanawake tunaweza.
Kwa sio mpaka mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Mwanamke ni msaidizi wa mume. Hilo ndo tunaloamini. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia waume zetu, na ndio maana tunaimarishana katika mahusiano yetu. Na ukijua nafasi yako ni ya msaidizi, lazima uwe strong, lazima wewe mwenyewe pia ujipange. Ndivyo tunavyofanya.
Kwa mwanamke ni msaidizi wa mwanaume wake.
Ewa, maandishi yanatuambia hivi.
Lazima ajipange.
Mungu akamfanyia msaidizi.
Kwa kwenye hili hakuna mambamba.
Hilo hakuna.
Lakini wengine wanapinga. Asante sana.